Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako online inayokuletea habari kemkemu, habari mbichi, habari ambazo ni sahihi. Ninayewakaribisha studioni si mwingine bali ni mimi wako Mseke Dide. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Oktoba 30 mwaka huu wa 2024. Nini tumekuandalia leo? Kile ambacho tumekuandalia ni kwamba helikopta moja ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanguka huko mjini Kinshasa. Kulikoni na kwa nini? Tega sikio na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi tamati, na kuomba vile vile usiweze kuondoka kabla huja subscribe, kulike, kucomment na kushare. Hiyo itatupa nguvu zaidi ili tukujie tena na habari nyipya mnamo saa za usoni. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, habari tulizonazo ni kwamba helikopta moja ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kuanguka huko mjini Kinshasa. Kwa mujibu wa habari tulizo nazo ni kwamba helikopta hiyo iliweza kusababisha vifo vya watu wawili ambao ni askari jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mtu mmoja aliweza kunusurika. Ili kujua kisa na mkasa, sababu zilizopelekea helikopta hiyo kuanguka, hadi tulipoingia studioni tulikuwa bado kupata maelezo ya kina. Lakini kwa mujibu wa mnyampara wa manispaa ya Barumbu, manispaa ambamo ndimo helikopta hiyo iliweza kuanguka au ndimo maeneo ambako uwanja wa ndege wa Ndolo unapatikana, mnyampara huyo amesikika kusema kwamba watu wawili ambao ni askari jeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kupoteza maisha na ni mmoja ambaye aliweza kunusurika. Ikiwa kutakuwa habari za ziada, hatuna budi kuwaletea habari zenyewe mnamo siku za usoni. Lakini kufikia sasa, hadi tulipoingia studioni, tulikuwa bado kupata maelezo zaidi kwa kujua ni katika mazingira gani ajali hiyo iliweza kutokea. Hadi tutakapokutana tena hewani kwa mara nyingine tena, mimi ni wako Mseke Dide na hii ni Kuna Nini News. Nasema kwa mara nyingine tena, asante.